Jirani yako usiogope, unaambia na Bishop usiogope. Mwambie vizuri. Mwangalie, umsalimie, mwambie unaambia na Bishop usiogope. Tafadhali, tukija kwa kitabu cha Ufunuo, waoga wataingia. Ndio, kama una Biblia utafute Biblia. Ungeniuliza Ufunuo ngapi? Wewe usome kama hujui. Waoga wako hatarini. Waoga wote na dhambi zote zile watu wanazofanya, mpaka inaenda kumalizia usiwe moto ama usiwe baridi. Wewe kama unataka kuwa baridi, mwambie Bwana nisaidie. Hata kama unataka kuwa vuguvugu, lakini uvuguvugu huu unaozungumzia katika ulimwengu wa roho si kama huo wa kutengezea mtu maji. Ukiwa vuguvugu uko na nafasi yako, utaingia. Sasa ambia jirani yako tena, chagua kuwa moto. Mwambie achague kuwa moto. Tunakuwa moto kabisa. Holy Spirit Fire Deliverance Ministry, tuwe moto kabisa, usiogope. Usiogope kabisa, manake hivi ili wingu wanasema ati ni wevu ya tatu litapita. Kwa hivyo ukirudi nyumbani alafu ende ufungue TV yako, ufungue redio yako, ni sawa. Manake muda wenyewe tuko katika huo muda. Huo muda ndio tuko. Kwa hivyo kama umekuwa ukijifunza kuomba, utatumia lile neno, hata imani yako iwe kama chembe ya haradali, ifanye kazi. Hata kama ni ndogo waje, ifanye kazi, kwa sababu muda wenyewe tuko ndio huo muda. Kufumba na kufumbua, mambo yanabadilika, yanasababisha mpaka huwezi kuelewa, maanake ile mpangilio ulikuwa umeweka yani imetawanywa, na sasa Mungu anaingilia uingie kwa mpango yake. Kwa hivyo sasa tutoke kwa program zile huwa tunapanga, pengine wiki hii, hata kama huwa umeweka program yako nitakula vyakula hivi mpaka Jumapili, sasa itakubidi utoke, maanake huenda ikatokea kitu usifikie vile huwa umepanga. Mungu akaingilia hali hiyo, na unakuta Mungu akiingilia sasa huna namna, itakubidi utumie ile iko. Kwa hivyo sasa tutakuwa tunaenda kwa imani sawasawa na neno la Mathayo Mtakatifu 6:24. Maandiko yanasema ya kwamba je, ndege si zaidi? Itabidi tuende na kila siku. Ukiona Mungu amekuamsha na akakufanikisha kwa hiyo siku na ukafaulu, unashukuru Mungu, unasonga kwa siku nyingine, kwa sababu sasa imekuwa kama haya masaa tuko mpaka jioni ni mengi sana. Kama imani yako iko kwa hali ya kumtegemea Mungu, ni kweli ni mengi sana, lakini kama hali yako iko katika hali ambayo si ya kumtegemea Mungu, utaona masaa ni mengi, na kwa njia hiyo tutaweza kupona, ili chochote kikitokea, mabadiliko yote yakifanyika, yasikutatize, yasikusumbue, ujue tu ndo wakati huu, ndo wakati huu, na ni wakati huu, na ni wakati huu wa mabadiliko haya, na ni wakati huu wa Mungu kuingilia, na ni wakati huu hata kama ni viongozi ambao tuko nao, hata mpaka president hataweza kujua ni wapi ataweza kusaidika, lakini kila wakati kila mtu anatafuta suluhisho, lakini suluhisho liko kwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Roho Mtakatifu ataweza kuingilia wakati umekuwa mtu wa kuita, mtu wa kuomba, mtu wa kusema Mungu, mapenzi yako ni gani? Hayo ndio ataweza kukuokoa. Mungu atubariki.